Yaani nitamfanyia vitu yaani mpaka atachanganyikiwa, yaani atanasa tu. Mimi siwezi kuteseka afu yupo humu ndani na tunashinda wawili. Ngoja uone picha ndo kwanza linaanza.
Mwanangu,
Na mamangu.
na jambo langu nataka nikuulize.
Niulize mama, kwani kuna nini?
Mwana, tangu humwoe huyu mkeo sioni mabadiliko yoyote, hamna cha mjukuu. Ha? Hili swala mwanangu wewe unalichukuliaje?
Swala hili mama, mimi nalichukulia kawaida tu mamangu.
Unachukulia kawaida? Mimi nahitaji mjukuu, usiniambie unachukulia kawaida.
Mama, swala la mtoto naomba hili tumwachie Mwenyezi Mungu.
Hapa hakuna cha kumwachia Mungu. Mimi ninachoitaka ni mjukuu. Nataka nione mjukuu wa kucheza naye, sio wajukuu naonea kwa wenzangu tu. Swala la kumwachia Mungu hilo halipo, na kama hawezi aende kwao.
Mama, kwa unamaanisha kwamba mimi nimwache mke wangu?
Ndio, mwache. Utaka vipi na mtu asiokuwa na faida? Hatuwezi lea mtu ambaye hana faida.
Sawa, nimekuelewa, ila kwa swala hili la kumwacha mke wangu, hiyo mama, naomba ondoa.
We, kwangu itakuwa ngumu kumwacha mke wangu. Utamwacha. Hatuwezi kukaa na mtu eti mwaka wa 6 huu hakuna mjukuu wala nini. Namwachia Mungu. Siwezi. Utamwacha humu ndani, ataondoka tena atoke. Sitaki hata kumwona. Ninachotaka ni mjukuu. La hawezi, aende kwao. Wanawake wapo wengi, unang'ang'ania mtu mmoja huyo huyo asiokuwa na faida wa kazi gani? Wanawake wamejaa kibao. Kazi ya kuokota wanawake wasioeleweka. Tunakupangia mchumba hapa, wewe hapa nyumbani hutaki.
Hivi mke wangu, wale watu wataka leo walipita?
Walizichukua. Kwani ulishawalipa?
Niliwapatia, ndio maana nimeuliza, maana naona zimekaa muda mwingi sana.
Sasa mbona mimi jana nimwagia hela tena nyingine?
Wewe ni wajinga eh? Mimi hela niwapatia.
Lakini ndo wapo kazini. Hawezi kuwazuia, hapo kazini kwao. Ni kawaida tu.
Mwezi ujao sitoi kwa sababu ashachukua hela mara mbili. Sawa.
Haina shida.
Eh.
Lakini mume wangu, kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu shemeji mimi simuelewi humo ndani.
Anakufanya nini tena?
Hajanifanya chochote, lakini amepooza sana. Kila kitu utakachomwambia yani amekuwa tu muoga muoga, yani hajiamini. Unakuta anaweka chakula pale mezani, naweza mimi nikawa niko ndani paka umfuate. Mwambie shemeji basi nenda kale.
Unajua mke wangu huyo ndivyo alivyo. Yaani ni mkimya sana na hapendi kuongea ongea. Na isitoshe, pena hajakuzoea bado.
Eti shem.
Na.
Hujanizoea bado?
Hapana, nimekuzoea.
Basi inabidi uchangamke. Mimi ndo shemeji yako. Yaani hauna shemeji mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo ukiwa na mimi hebu jiachie. Jione kama upo na mke wako. Si umenielewa?
Nikuelewa shemeji. Kaka.
Mm.
Mimi naenda kupumzika mara moja.
Basi sawa.
Haya.
Ila mume wangu hata kama amesema amechangamka, ila amepoa sana.
Mimi nilikuwa na wazo.
Na niambia mke wangu.
Kwa nini tusitoke leo usiku tukaenda dina ili azidi kutuzoea? Tatizo anakaa sana ndani.
Unapenda na kutoka kwa sababu kwenda kula dina, unapenda utoke tu humu ndani mpaka utoke.
Amna, unajua kuna sehemu tunaenda tunamuonesha hivi. Yaani nimchangamshe anizoee.
Basi sawa, wiki hii tumwache kwanza. Tutatoka mimi na wewe leo. Ila wiki inakuja tutatoka naye, sawa?
Basi tusubiri tu wiki ijayo mume wangu kama vipi.
Mke wangu. Mimi leo nataka nitoke na wewe. Nikwambia wiki ijayo tutatoka naye. Tatizo lipo wapi kwani?
Sawa basi, haina shida.
Kesho naenda kutoa nyuzi. Alafu upona anguka tena. Maana wewe choo kama ukijiji siku kila siku unateleza wewe ndani. Kila siku choo uteleze wewe. Sasa siku utatoa meno hayo.
Amna, si unajua mimi nakuwa kuna muda ule ukinitoaga out, alafu tukirudi usiku macho yangu yanazidi kuwa kama nasikia giza.
Sasa haina shida. Tutamtoa au tutamtembeza tembeza atajua mji atachangamka. Ila namjua mdogo wangu ni mpole sana.
Basi mume wangu, mimi nipo jikoni nikaandae. Si unajua tena ndo muda huu.
Kama tunakula nini? Wala sijaelewa kilichopikika leo.
Kaa kwa kutulia. Utajua mezani.
Kwa.
Haya.
Okay bwana. Penda kutoka mke wangu. Jamaa anaanguka akipita akipata bia zake mbili tatu akuna anateleza chooni. Anajipasua.
Binti yangu, mwanangu, kweli wewe noma, nimeukubali. Mume wako mwanangu ni mzuri, mume wako ni handsome, yaani mume wako ni mzuri vibaya sana. Siku ya harusi yenu sikumtizama vizuri.
Mama, hujaacha tu mambo yako na wewe.
Sasa mambo gani? Mimi nasema ukweli, mume wako mwanangu ni mzuri. Yaani mume wako namna alivyokaa, ukiangalia bodi lake, namna anavyotembea. We! Alafu kingine, yule mume wako sio unatoka toka naye zile auti za usiku. Huo ni ushamba, mambo ya kizamani. Mume wako ni handsome boy, tembea naye mchana jua linawaka, tafuta zile auti za mchana, anakutoa mchana.
Mama, yule ni mkwe wako. Ni mume wangu mimi. Mbona unamsifia sana?
Sasa kuna tatizo gani? Mimi si mama yako? Eh? Lakini sasa mwanangu, yote tisa. Kuna jambo moja kuu kwenye ndoa ndio lilokufanya utoke kwangu uje hapa. Vipi mume wako? Ndani kwa vizuri, shughuli anaiweza?
Mama na wewe naye mada zako mbona zina yani umemchokona chokona ndani sasa yani hapa tena umekuja kuniambia mimi. Mimi hata sikuelewi unachokiongea.
Nisikilize mwanangu. Nisije nikaa hapa namsifia tu bebe bebe bebe, napiga kelele nyingi, nasifia bodi tu. Kumbe injini mbovu. Vipi injini ina nguruma inapanda mlima?
Hapana mama. Hizo mada zako tena yani naona zimenifika hapa. Kwa heri. Acha tu niende ndani nikapumzike.
Asnati mwanangu, mume wako mshikilie. Mjini hapa. Ukizubaa wenzao anambeba. Anaondoka hivi hivi. Mwanaume kama huyu ukimpata.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Vipi mume wangu, mbona uko sawa? Unaonekana upo kwenye dimbwi kubwa la mawazo. Una tatizo gani mume wangu?
Mke wangu, kweli nina mawazo, kwani kuna kitu ambacho mama yangu ameniambia, ndio maana ukaniona niko na mawazo sana katika akili yangu.
Kuna kitu gani mama kakwambia wewe ambacho unashindwa kuniambia na mimi nijue na kusaidia vipi hata kwa mawazo? Unakaa nacho tu kichwani, uniambii, unishirikishi mimi kama mkeo. Yaani unataka iwe nini? Mimi sikuelewi mwenzako unacho. Yaani usikuelewi kabisa yani. Nilikuwa naomba tu uniambie kwa kitu kama inawezekana na kama haiwezekani natakiwa uniambie kivyo vyote tu, nataka kujua.
Sawa mke wangu, ondoa hofu. Sawa, kila kitu nitakwambia mke wangu.
Nitafurahi kama utaniambia kila kitu mume wangu.
Kweli
Yaani mimi napenda, yaani kila kitu ukinishirikisha napenda, kwa sababu si nyumba yetu ishazoea furaha, amani. Lakini ukiwa unakaa tu na mawazo, mimi sipendi.
nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nenda kaniandalie maji basi.
Kwa hiyo na leo tena nataka kutoka uniache hapa.
Lazima nitoke mke wangu. Sawa.
Basi sawa, ngoja nikakuandalie maji mume wangu.
Sawa, nenda.
Nakupenda sana eh. Asante.
Sawa. Jambo hili nikimwambia mke wangu, sijui atalipokeaje mke wangu. Lakini sawa, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Okay.
Kaka, bora nilivyokuta.
Zungumza mdogo wangu, una tatizo?
Mimi nataka kurudi kijijini. Nataka kurudi kijijini, nikisha nitafutia kazi kisha nitarudi.
Nataka kurudi kijijini, tatizo ni nini? Au umegombana na shemeji yako?
Hapana, sijagombana na shemeji.
Swala kurudi kijijini liondoe mdogo wangu. Yaani utabaki hapa unahakikisha umepata kazi. Afu mwenyewe tujue maisha yako unaenda kukaa wapi. Lakini kurudi kijijini swala hilo ondoa.
Kaka, basi nipangie chumba.
Shabani, mbona sikuelewi? Nataka kurudi kijijini. Nipangie chumba. Kuna tatizo gani humu ndani ya nyumba humu? Wewe na shemeji yako, narudia tena, hamuelewani?
Mimi sijagombana na shemeji, tunaishi tu vizuri. Lakini mimi sipendi kukaa karibu na wewe kaka.
Upende kukaa karibu na mimi. Sasa msikize mdogo wangu. Wewe kama upende kukaa karibu na mimi, mimi napenda kukaa karibu na wewe. Na utakaa hapa. Na utaishi hapa hapa. Na hakikisha unapata kazi ndio utaondoka ndani ya nyumba yangu. Sihitaji tena maneno mengine.